Taarifa za TV47 Matukio ya awamu ya saa 7, tukufahamishe ni yapi yamejiri kutoka maeneo mbalimbali. Kumbukwe kwamba siku ya leo kuna kule ile kesi ama hoja ya kutimuliwa kwa gavana wa kaunti ya Kericho, hoja ambayo inaendelea kujadiliwa katika bunge la Seneti. Baadhi ya taarifa ambazo tunakuandalia, wanakwetu wananiita Joash Onsare, na moja kwa moja mtazamaji, tuangazie taarifa ni kwamba mwanafunzi mmoja kwa jina Vincent Kambona Omari katika kaunti ya Kisii ameshindwa kujiunga na chuo kikuu cha Maseno kwa kukosa karo. Vincent anatoka kwenye familia isiyojiweza na kwa sasa anaomba wasamaria wema wamsaidie ili atimize ndoto zake. Fatime Suleiman na ufafanuzi zaidi.
Waswahili wanasema elimu ni ufunguo wa maisha, lakini kwa kijana Vincent Kambona hana matumaini ya kufungua maisha yake baada ya kushindwa kujiunga na chuo kikuu cha Maseno.
Watu walikuwa na join from 18th ambayo ilikuwa Monday, but up to now hakuna kitu nimefanya ya ku like yenye inaweza nisaidia ni join kwa sababu nimekosa pesa.
Vincent ni wa usuli wa uchochole na hivyo basi amekosa fedha za kujiunga na chuo, hali ambayo imemweka katika njia panda.
Life imekuwa ngumu kwa sababu wenye nilikuwa nategemea wanisaidie kunilipia, maybe hata kunisaidia hiyo kujoin university. Kwa bahati mbaya imekuwa ngumu kwao kupata hizo pesa.
Kulingana na aliyekuwa mwalimu wake Yabesh Matara, hali hii haijaanza juzi, kwani Vincent alikuwa akipitia wakati mgumu wakati alipokuwa katika shule ya upili.
Alikuja akiwa na ugumu, hata kuna wakati aliwacha, tukamfuata, tukaona hana kitu, tukamweka kwa shule. Walimu walikuwa wanamnunulia sare na vitu vingine.
Aidha, Vincent ameeleza kuwa alijitahidi akiwa sekondari na akapita mtihani wake na ndoto yake ni kuwa mwalimu.
Mi nimefanya mtihani vizuri, nikaitwa Maseno na naenda kuchukua course ya Education Arts, na it was my dream kutoka nikiwa mdogo nikuwe na mimi mwalimu.
Vilevile, Vincent ameongeza kuwa baada ya kukamilisha masomo yake amekuwa akifanya kazi za vijungujiko ili kujimudu kimaisha. Familia yake ambayo ni nyanya yake na mamake mdogo imekuwa mstari wa mbele kumsaidia, lakini haina uwezo wa kiuchumi. Hivyo basi inaomba wasamaria wema waweze kumsaidia.
Sasa vile huyu mtoto alipita kwenda shule, sasa hatukukuwa na uwezo ya kumpeleka shule. Sasa tulikuwa tunaomba mwenye anajitokesha amsaidie kumpeleka shule.
Fatime Suleiman, TV47.